Yeye alisema kwamba nimekutoa, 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 inachosha. Yaani point ya Harmonize ni hii hapa. Harmonize anaamini yeye kufanya kazi na Diamond ilikuwa ni win-win situation. Kivipi? Kwa sababu yeye alilipia jina lake na ukubwa wake kimziki. Kwa hiyo ile milioni 600 aliyoitoa Harmonize anaamini ilikuwa sio kutolewa, bali nilienda nikanunua. Yaani sasa uende dukani ununue kiatu. Unaelewa vizuri? Huwezi kumshukuru anayekuuzia. Unaelewa? Na anayekuuzia hawezi kushukuru kwa sababu umempa hela. Yeye anaamini amekupa bidhaa which is ulikuwa na shida nayo na mimi nimechukua hela. Kwa hiyo pale ni win-win situation. Nimepata bidhaa, mimi nimempa hela. Kwa Harmonize anachoamini yeye hichi, kwa sababu alilipishwa. Kitendo cha Harmonize kulipishwa, anaamini ule ukubwa wake, ile jina lake kuwa kubwa, brand alinunua. Mimi nilimuelewa sana Harmonize pale. Ile brand nimeinunua. Kama ulikuwa unasema umenitoa, kwa nini unilipishe? Hiyo ndio point ya Harmonize. Lakini nahisi na Diamond kuendelea kwa sababu zamani Diamond alikuwa mention Harmonize. Lakini kuanza ku mention baada ya kuona wamaliza tofauti zao siku ile Ikulu, kwa kuona yes, kijana wangu nao na Diamond kuongea vile ilikuwa it's normal. Lakini ndio maana point yake ya mwisho akasema kumbe unataka kubishana, basi wewe mshindi. Baada ya kugundua kumbe huyu jamaa nilijua yameisha, kumbe bado huyu kuna ana kinyongo.
Nadhani ni mengi ambayo Almando amezungumza na yanaeleweka vema kabisa. Turudi sasa kwenye eneo lako ambalo naamini unakuwa huru zaidi kwa sababu kama ulivyosema, you always telling the truth. Kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Kuna ulimwengu wanasema bora game ilikuwa imelala tangu tumetoka kwenye mfungo mtukufu wa Ramadhan, lakini pia tumetoka kwenye Kwaresma, game ililala sana, wamekuja kuchangamsha. Lakini mimi nikawa na swali moja hivi, je, was it necessary kwa Diamond Platnumz na Harmonize kuvutana kiasi hiki? Na je, kulikuwa na kosa lolote la Diamond kumtaja Harmonize labda kama ni miongoni mwa watu aliowatoa na vile alivyoreact Harmonize, hopefully umeliona. Sasa je, kuna yeyote mwenye kosa kati yao ya hawa? Je, yule aliyemtaja mwenzie na huyu aliyekuja kureact? Lakini pia kuna tija yoyote ama kuna faida yoyote katika maendeleo ya sanaa yetu kwa ujumla na ya kwa wao wenyewe? Kama ipo ni ipi? Na kama hamna ni kipi, ni njia ipi zaidi ambayo walitakiwa kuichukua? Na kuuliza maswali yote kwa pamoja kwa sababu najua unaweza kaflow vizuri. Mimi nakukabidhi mic bro, karibu.
Okay. Kwenye no, si katu wala usijali. Kwenye hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Diamond, kwangu mimi, kwa maoni yangu, Harmonize hajakosea na Diamond hajakosea. Wote hakuna mtu mwenye makosa. Ila makosa tu ni the way walivyopokea, walivyo react.
Kila mtu
Hiyo ndo kosa ambalo limeanzia. Sababu Diamond alisema mimi nimemtoa Harmonize, nimemtoa Rayvanny, nimemtoa, which is anajipa, yes, anajivunia. Hana kosa pale. Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo Harmonize, Diamond kusema kwamba mimi nimemtoa Harmonize haipingiki. Even leo hata ukimwenda kumuuliza hata Lil Wayne atajisifia kumtoa Drake na Nicki Minaj. Unaelewa? Atajiproud kwamba yo, hawa ni vijana wangu, unajua wanapiga kazi, ili jembe langu. Hata Drake naamini Lil Wayne naamini kwa Drake nao mpaka sasa anajisifia. Yes, huyu kijana wangu huyu. Kwa hata kama akimention kwenye interview, hata kwenye show, anaweza akasema mnamuona Drake amepitia mikononi mwangu, kwa msinichukulie poa, si unaelewa? Kwa hiyo ni sahihi. Yaani issue ya Diamond kumtoa Harmonize, Harmonize hata kama akifanya nini, hata akiandamana, hata akienda kufungua mashtaka, ipo kwenye mioyo ya watu na even kwenye moyo wake. Unaelewa? Haiwezi kupingika. Issue tu yeye kureact inaonyesha kwamba hapendi kutajwa. Na mimi baadaye nilikuwa sijaelewa, lakini baadaye nikaja kuelewa comment yake. Baada Diamond kusema, yeye alisema kwamba nimekutoa, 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 inachosha. Sijajua yeye ana malengo gani kusema inachosha. Yes. Lakini nahisi na Diamond kuendelea kwa sababu zamani Diamond alikuwa mention Harmonize. Lakini kuanza ku mention baada ya kuona wamaliza tofauti zao siku ile Ikulu, kwa kuona yes, kijana wangu nao na Diamond kuongea vile ilikuwa it's normal. Lakini ndio maana point yake ya mwisho akasema kumbe unataka kubishana, basi wewe mshindi. Baada ya kugundua kumbe huyu jamaa nilijua yameisha, kumbe bado huyu kuna ana kinyongo. Unajua mpaka mtu kuanza kutaja umelipisha milioni 600 na nini. Kwa Diamond akaona hapa bado kuna shida hapa. Unaelewa? Kwa hapo ndo Diamond akashtuka.
Maana hapa nikiendelea tutafika pabaya. Lakini mimi nilijua ni utani, ndio maana nakwambia tuandae show na watoto wangu, naelewa wajukuu zangu na nini na nini, lakini Diamond Harmonize akamwambia, yani point ya Harmonize ni hii hapa. Harmonize anaamini yeye kufanya kazi na Diamond ilikuwa ni win-win situation. Kivipi? Kwa sababu yeye alilipia jina lake na ukubwa wake kimziki. Kwa hiyo ile milioni 600 aliyoitoa Harmonize anaamini ilikuwa sio kutolewa, bali nilienda nikanunua. Yaani sasa uende dukani ununue kiatu. Unaelewa vizuri? Uweze kumshukuru anayekuuzia. Unaelewa? Na mwenye kuuzia hawezi kushukuru kwa sababu umempa hela. Yeye anaamini amekupa bidhaa which is ulikuwa na shida nayo na mimi nimechukua hela. Kwa hiyo pale ni win-win situation. Nimepata bidhaa, mimi nimempa hela. Kwa Harmonize anachoamini yeye hichi, kwa sababu alilipishwa. Kitendo cha Harmonize kulipishwa, anaamini ule ukubwa wake, ile jina lake kuwa kubwa, brand alinunua. Mimi nilimuelewa sana Harmonize pale. Ile brand nimeinunua. Kama ulikuwa unasema umenitoa, kwa nini unilipishe? Hiyo ndio point ya Harmonize. Sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya. Usinielewe kwamba nimesema Diamond ana makosa. No. Ila anajaribu kuitafasiri. Nimedadabua sana ile point ya Harmonize. Nimeichambua kwa nini Harmonize kasema hivi. Kwa hiyo nimekuja kumuelewa Harmonize na anachomaanisha ni kwamba usipende kujiproud sana, kwa sababu mimi nimelinunua hiki unachokiongelea wewe, nimekulipa hela. Unaelewa eh? Si unaelewa eh? Kwa hiyo yani ni sasa mimi niende kununua bidhaa afu nianze kusema nimemuuzia nguo zangu. Yaani unafanya kama umenisaidia na wakati mimi nimetoa hela yangu nimenunua viatu. Kwa hiyo useme umenisaidia viatu kwa sababu umeenda Dubai kuvileta au China au wapi? No. Si nimekupa hela. Umenisaidiaje? Hujanisaidia kwa sababu nimetoa hela, wewe umenipa bidhaa. Kwa Harmonize alitoa pesa, yani anachoamini sasa. Nimetoa pesa nimenunua nini? Bidhaa ambayo ni brand. So anaumia kuona mtu anajisifu nimekutoa nimekutoa wakati mimi nimenunua. Unaelewa vizuri? Kujisifu anachomaanisha Harmonize. Yaani naichambua message ya Harmonize. Unatakiwa ujisifu nimekutoa nimekutoa kama ulinisaidia kweli, halafu kaniambia go bro, nenda kafanye kazi. Mimi nimekusaidia. Nenda kafanye kazi. Hata ukikaa kwenye mic kusema yo nimemsaidia, mimi nitaamini kweli ulinisaidia. Lakini kwa sababu tu uliniambia nilipe hela kwa sababu nimefanya kazi na wewe, nilipie hii brand. Yeye anachoamini asingetakiwa anatajwa kila wakati. Umeelewa point ya Harmonize hapo namaanisha eh? Yes, kwa yeye
Ilitakiwa iwe tumemalizana.
tumemalizana. Umeelewa point yangu eh? Kwa Harmonize anacholalamika yeye kwenye nafsi yake anaamini sikusaidiwa, bali hiki nilicho nacho nilikilipia. Na Diamond yuko sahihi bro. Mimi naamini kabisa kwa upande wa Diamond, thamani aliyomtengenezea Harmonize sio hii ambacho Harmonize anaamini amelipa. Thamani, yani thamani ambayo yeye kaiwekeza kwake, kwa sababu leo nikija kukwambia ukichukua nyimbo za Harmonize zote, brand yake, jina, unaelewa? Sababu najua hata jina lile kapewa pale. Kila kitu ambacho Diamond aliwekeza kwa Harmonize kwa miaka yote wamefanya naye kazi, thamani yake sio milioni 600, sio dola laki ngapi hizo, 300,000, sio 200,000 na sio. Unanielewa hiyo point yangu? Kwa hiyo nimekuchambulia message ya Harmonize inavyomaanisha. Nakuja kwenye ujumbe wa Diamond. Thamani ambayo Diamond alimtoa Harmonize from nowhere, from zero to hero, sio thamani ya milioni 600. Kwa sometimes anatakiwa kujisifu. Kwa sababu kwanza kujisifu, nina uwezo wa kumtengeneza mtu kuwa namba moja. Hiyo ni sifa. Kwanza lebo yake pia. Kwa sababu ukitaja WCB bro, mimi na Imethian kama lebo namba 2 barani Afrika baada ya Mavs Record ya Don Jazzy, inayofuata ni WCB ya Diamond. Kwa hiyo Diamond aliwekeza sio tu hela, nguvu, even familia. Unaelewa vizuri, kwa sababu wote walikuwa wanampa heshima Harmonize, alikuwa anaishi kama nyumbani. Kwa hiyo hicho ndo ambacho kinampa nguvu Diamond. Huyu nilimtoa. Na even hata Harmonize akikataa kutajwa hawezi kuifuta kwenye maisha. Hata yeye akikaa kwenye nafsi yake anasema da, ndio maana hata kwenye wimbo wake mmoja alimbaga ametoka Mbagala kaja kukutana na Simba wa Tandale. Ndio kaja kukutana na Simba wa Tandale kamtoa. Na maana hata yeye alikuwa haamini kama kuna siku atakuja kufika hivi. Kwa hiyo pia heshima tu, mtu kukuheshimu, kwa sababu kuna vijana wengi wana talent, wana hela, wana uwezo wa kulipia tu. Yaani kuna vijana ambao even hata Diamond leo aseme leo kuja WCB unalipia hata milioni 100.
Kuna vijana watalipia wengi waende pale. Si unaelewa? Kwa ile thamani ya mtu kukupa tu njoo for free, alafu tukaingia mkataba wa kibiashara kwamba yo, hii tunafanya biashara bro, wewe utakuwa mkubwa, kuna watu watakuhitaji. Unaelewa vizuri? Kama kuna watu wataweka hela kwako wakuchukue for free wakati sisi tumewekeza. Sisi tumewekeza. Watoe hii hapa hela. Sio ya kwanza kwake. Sio ya kwanza kwake. Leo hii tunamzungumzia mtu kama Cristiano Ronaldo. Namtoleaga mfano kwa sababu mimi kiukweli kwenye life yule ni role model wangu. Ronaldo alinunuliwa hela kubwa sana na Madrid kutoka United. I think ni euro milioni 89 ndo alivunja rekodi kipindi hicho. Lakini hakukasirika kwamba yo nyinyi mlinitoa lakini mmeniuza. Kwa hiyo ina maana win-win situation. Lakini yeye akasema yo, United ndio imenitengeneza mimi. Bila United Madrid usingeniona. Thamani yangu imekuzwa kwenu. Hapo ni nyumbani. Tarudi. Akarudi tena. Tena kaondoka vibaya, still bado anaikumbuka. Juzi nimeona clip inatembea watoto wake wamevaa jezi za Manchester. Anakuwa proud. Sasa sisi tu tatizo letu ni moja. Waga hatupendi kukubali ukweli.
Ukweli.
Si unaelewa vizuri? Ukweli ni kwamba kweli kakutoa. Si unaelewa vizuri? Hiyo haipingiki. Na huwezi kuzuia hicho kujiproud kaka. Kwa hiyo ndio point ya Biggie. Yes, kwamba yo Biggie wekeza kweli hela yenu. Uongo mbaya. Kwa sababu tunavyojua thamani ya muziki wetu Bongo Flava, unaelewa vizuri, uwekezaji wake tunauona, na Diamond alikuja kufanya mapinduzi kwenye huu muziki wa Bongo Flava katika kila engo, upande wa lebo, upande wa kusaini wasanii, upande wa kuwekeza hela ndefu kwenye video moja, upande wa makameramani, upande wa bodyguards, upande wa management in general, kwenye upande wa lebo na muziki alifanya mapinduzi makubwa. Kwa kiukweli lazima awe proud na Harmonize. Unaelewa vizuri? Harmonize anamvunjia sana heshima Diamond, sana disrespect kwake. Disrespect kwa sababu gani? Nimekwambia Harmonize alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa pale. Kulikuwa na haja ya kuchukua vijana wengi tu kuja kuwasaidia pale. Unaelewa vizuri? Kuja kuwasaini kwenye lebo. Na vitu alivyowekeza Diamond is more than milioni 600 bro. Mimi niamini mimi. Kwa hapo Harmonize yuko sahihi kwa uelewa wake kama nilivyokuelezea, kwa kuelewa kwamba nimenunua hiki, kwa nini anilipishe? Hicho nahisi ndio ambacho kinamuumiza sana Harmonize. Kwa nini anilipishe kama alinisaidia hapo? Unaelewa? Hiyo ndio kitu ambacho kinamuumiza sana. Kwa Harmonize yuko sahihi kwa uelewa wake. Na huwezi kumwambia umekosea sana. Yeye yuko sahihi kwa sababu yeye anaamini amenunua. Na Diamond yuko sahihi kwa sababu anaamini mimi nimekutoa na thamani yako wewe sio milioni 600.
Sio kabisa.
Tunaelewa vizuri? Thamani yako wewe ndivyo kutengeneza mpaka hapo ulipo. Milioni 600 ni kitu kidogo sana. Mimi na uhakika kabisa ingekuwa ni kulipa Diamond, labda ningemwambia Harmonize alipe thamani yake, net worth yake, yani thamani yake yeye ingekuwa sio milioni 600. Lakini hiyo inawezekana ilikuwa ni kwenye upande wa mikataba tu ya kazi, ndio maana ameamua kulipa. Unaelewa? Kwa my point on view, yani maoni yangu kuhusiana na hicho ni hiyo hapo.
Okay, sasa. Binafsi naweza nikaungana na wewe moja kwa moja, na unanikumbusha kitabu fulani cha mwandishi mmoja hivi anaitwa John C. Maxwell nadhani. Kinaitwa Relationship. Yeye alisema to be trusted is the great compliment than to be loved. Yani mtu akikuamini, yani compliment kubwa sana kuliko hata kukupenda. Kwa sababu nikirejea kwenye point yako, simaanishi nataka kumkandamiza yeyote. I'm a presenter, natakiwa nisikilize maoni yako. Kuna watu wengi sana wenye pesa, lakini kwa nini hawakuamini kwenye kipaji cha Harmonize?
Yes.
Kwa nini hawakuamini kwenye kipaji cha Rayvanny? Na kama alibahatisha, let's say labda tuassume labda basi Harmonize ndo mwenye kipaji kikubwa zaidi. Vipi alivyoondoka? Kuna Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Lavalava, Mbosso, wote wanaendelea vizuri. Kwa tunaweza tukasema WCB is the best recording label au Diamond Platnumz ni mastermind?
Ukitaja WCB umemtaja Diamond. Ukimtaja Diamond umetaja WCB. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo yani ni kitu kimoja. Kwa sababu WCB ni just a word, yani neno tu. Lakini neno vitendo nani anafanya? Mtu. Kwa hiyo mtu amebeba ile WCB. Ile WCB akiiacha, akiwachia watu wengine haiwezi kuwa hivyo. Ndio maana nikwambia WCB ni Diamond na Diamond ni WCB. Kwa hiyo WCB ni lebo bora kweli. Ni miongoni mwa lebo tatu, tuseme labda mbili, lebo mbili bora Afrika zilizosimama.
Alizosimama.
Na Diamond ni mmoja ya waanzilishi wa lebo bora Afrika.
Yaani watu ambao waliamua kuwekeza kwenye lebo, yeye ukanda wa Afrika Mashariki. Na tukawini. Sisi tulikuwa hatuamini kwenye mambo ya lebo kaka. Nani alikuwa anajua mambo ya lebo? Tulikuwa tunasikia tu lebo lebo. Inafanyaje kazi? Hatujui. Yaani Watanzania wengi walikuwa hawajui even lebo ni nini. Yaani mtu kumwambia lebo hajui lebo. Lebo ndo nini? Kundi la muziki au? Unaelewa? But Diamond baada ya kuanzisha lebo ya WCB, kwanza akaja kutoa somo kwa watu wengi. Lebo ni nini? Lebo inafanyaje kazi? Unaelewa? Sasa yule mtu muogope sana bro. Kwa hiyo kwanza sisi hatukuwa hatujui mambo ya lebo, yeye ndo katuletea lebo na akatuonyesha lebo zinafanyaje kazi na akanyonyesha wasanii wanatambulishwaje. Unawezaje kumbrandi msanii akawa mkubwa tena kufikia level yako?
Na ndio tunapofeli wengi sana Bongo kwa sasa.
Yes. Hiyo watu wengi, unajua nikwambie kitu moja.
Shalebo
Diamond huwa anapenda sana kujisacrifice. Mimi namfahamu sio sana, lakini namfahamu kwenye kazi kidogo tu. Jamaa anapenda sana kujisacrifice kwenye kuwekeza. Sawa? Na unajua uwekezaji kwenye biashara ni betting, kamari. Kwamba yo nacheza kamari.
tapata
Yes, au nisipate, lakini namuomba Mungu nipate. Naweka milioni 100 hapa. Nyimbo ya Harmonize Yola I think ilikuwa milioni 30, sio milioni ngapi wanasema, sio milioni 50, sio yote jumla, yes.
15, thamani yake ni kubwa.
Hakuna msanii alishawahi kuwekeza hiyo hela. Hiyo ndo nakwambia kamari kaka. Mtu anawekeza ngoma ambayo hajui itakuwa kubwa au itakuwaje. Kwa hiyo nikwambia jamaa huwaga anajisacrifice. Hiyo hela alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine kaka. Ndio maana huyo mtu lazima tumheshimu sana. Unaelewa bro? Heshimu sana. Alafu alienda kuwekeza kwa msanii ambaye ni mpya. Yes, hajulikani. Sio kwamba alikuwa msanii mkubwa akamleta kwamba anajua ataendeleza alipoishia. Mpya ndo anaanza naye moja. Ogopa sana hicho kitu. Kwa Diamond na lebo, mimi nasema hivi, kwa sababu tu ya Nigeria imetoa wasanii ambao huwezi kubisha, bwana Rema, Ayra Starr. Unajua sometimes unasema wakubwa, lakini mimi ingekuwa sio wale wa jamaa, mimi ningesema WCB lebo namba 1. Kwanza ina Diamond, imemtoa Harmonize, imemtoa Rayvanny, ina Zuchu. Bro, hiyo ni lebo bora sana. Lakini tu kwa sababu ya Memphis Record ya Don Jazzy, Don Jazzy mwenyewe yuko pale, lakini pia ukiangalia wasanii ambao kawatoa unasema da, tumpe heshima. Hiyo ni kwa ajili ya respect. Kwa hiyo Don Jazzy ina lebo yake namba 1, WCB namba 2, lebo Africa. Hakuna lebo itafika. Hawa wasanii wengine Harmonize mwenyewe kaanzisha lebo na nini, sio ubaya. Atakuwa ajifunze astruggle kweli, au na uwezo wa kusacrifice kwenye kuwekeza.
Alikubali kwamba sio rebo bwana, ni gang ya watu wawili.
Yes. Mwisho wa siku utakubali kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwezi kuvifanya. Si unaelewa vizuri? Yaani kuna vitu kweli itakunyima. Kuna kipindi Diamond alikuwa anakaa karibia miezi 6 bro. Hafanyi kazi yoyote kwa sababu tu ya kusimamia wasanii. Kwa ukija kuangalia in another way, jamaa alikuwa anajua nini anafanya. Watu wengi walikuwa hawajui. Unaona anapoteza muda huyu jamaa. Anapoteza muda, lakini nao tunazungumza nini kaka? Yes, tunazungumza hiki ambacho tunakiona sasa hivi. Yes.
Nadhani umemsikia vizuri zaidi. Sasa wale wazee wa kucatch feelings, sijui utakatch kwa upande gani, lakini naamini uhalisia umeupata. Una kingine cha kuongezea? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment.